Mnaendeleaje? Leo Nairobi ni baridi. Baridi imekuwa baridi. Aya, time for bedroom. Kitu chenye nakwambia, unataka kufunga mpenzi wako. Mpenzi utamfungaje? Nyie mambo kwanza yanakuwa wasi, yanashindikana, ndo unaenda kukumbuka. Mwanaume unamuanza mapema. Unamuanza mkiwa na ile mapenzi ambayo yako hot. Yaani akiwa anakupenda hapo ndo unamshikia vizuri. Hela yake ndo unaishika, akili yake ndo unaishika, nyota yake ndo unaishika, ndoa yake ndo unaishika. Unataka kuoe, utafanyaje? Unaye, unampenda. Lakini mambo yakiwa mmeshaachana hapo ndo unakumbuka kumfunga. Aya, ukienda sex, kuna kuwaga na vile vitambaa vyenye wanajipangusa kwenye mambo mkimaliza sex, mkimaliza tendo la ndoa, mkimaliza kujidunga, mkimaliza kujifanya mapenzi. Chukua kile kitambaa kama wanavyowaelezea, eti chukua pads, andika jina lake ivae. Sasa chukua kile, mmemaliza mapenzi, mmemaliza kujitomba kwa lugha yenyewe, mtanifanya nini? Acha nikiongee. Aya, chukua hicho kitambaa, jipanguse huko chini. Ukimaliza kujipangusa hicho kitambaa, mkamulie katunda ka juice. Jua mkiwa kwenye yale mapenzi, huwa anakuamini, chenye unampea kila kitu anakitumia, anakikula, chakula anakula, juice anakunywa. Basi hicho kitambaa kamulia hivi, kiweke hivi kawe kama kachujio, uweka yale matunda au juice, chuja kidogo, ile juice yenye atatoka mpelekea kunywa. Akiwa anakunywa useme, nione mimi peke yangu. Nione mimi peke yangu, usione mwingine. Na chenye unasema ndicho usikilize. Do as I say. Kaa chini ya miguu yangu. Hivyo vitu vinafanya kazi. Lakini kumwacha ni shida. Kifo ndo kitawatenganisha. Kama umpendi, tafadhali usifanye hivyo. Nimemaliza Wema.